Ili kundi ambalo linaitwa ni Wadudu ni vijana ambao ukiwatizama ni kama wasanii, kwa maana wanafanya sanaa, kwa sababu wenyewe wanapeleka ujumbe. Kwa hiyo ukiwatizama kwa jicho tofauti unaweza kuelewa tofauti, lakini mimi ninapochukua na kama mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa alivyozungumza, anasema ni wewe tu unavyoweza kuwatumia. Wale vijana kimsingi ni wasanii. Kwa hiyo mimi ninavyochukulia ni moja, ndio nasema vionjo vya Arusha. Vionjo vya Arusha.
Kwa si uhalifu.
Si wahalifu. Yaani kuna kundi ambalo vijana wanajiita wenyewe Wadudu original, ambao halisia. Wale utakuta wanavaa kiatu kikubwa, anavaa suruali kubwa, anavaa nini, anapeleka ujumbe wake. Kwa hiyo si kundi kama unavyosema kwamba linafanya uhalifu. Lakini wengine ndio wanapenda kuendesha pikipiki kwa kasi, anapenda kwa madoido, kwa namna hii ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema hapana, hii ni sanaa pia. Kwa hiyo ukitazama kwa jicho lingine si kama watu wanavyoweza kutafsiri. Watu wanaendelea kufanya kazi zao. Shughuli mbalimbali zinaendelea. Kwa hiyo nasema ni salama. Kikwazo kilikuwa ni vitu ambavyo amevizungumzia ambavyo sisi kama watendaji inabidi tufanyike. Kwa mfano mji kuna baadhi ya maeneo yalikuwa ni giza sana. Sasa na moja mambo aliyosema kwamba hapana, yeye hataki giza, anataka mji wa mweupe na kazi ifanyike. Lakini pia ile wazo la kuweka CCTV kamera mji mzima, sisi tunaamini ni la kisasa sana. Ndio maana tunasema mheshimiwa amekuja kwa kasi ya 7G ambayo na sisi inabidi tuende nayo pia. Matukio haya yapo kama katika miji mingine ambayo unayakuta, lakini kwa Arusha hatua ambazo mahususi ambazo tumechukua na jambo ambalo pia mheshimiwa mkuu wa mkoa amelizungumzia, anataka utalii ufanyike masaa 24, shughuli zifanyike masaa 24. Kwa hiyo tulichofanya kwanza ni kuimarisha ufuatiliaji, lakini pia katika vijio vya bodaboda tumejaribu kuelimisha sana pia mabodaboda, kwa sababu wakati mwingine pia hata nao walikuwa wananyang'anywa pikipiki zao na watu wasiowajua. Lakini halikadhalika tumeshika watu kadhaa na wako mahakamani wanaendelea na mashtaka yao. Kwa hiyo tumeimarisha sana intelijensia, lakini na pia na ushirikishwaji. Na hii ya kuanzisha pia mji salama kwa maana ya uangalizi wa CCTV camera, sisi tunaamini inaweza ikawa pia ni mwarobaini tukiweka ile kuunganisha vitu vyote. Nasema collaboration. Tukiweka collaboration ya vitu vyote, tuna uhakika tutafikia hizo ndoto ambazo tunataka kuondoa hicho kizazi. Matukio mengine ambayo yanaweza katokea kama katika jamii yoyote ambayo yanaweza katokea, mengi yanakuwa yanayohusiana na maadili. Na kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Justine Majura Masejo, ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha.